Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kesi ambayo alikuwa ameifungua wakili Boniface Mwabukusi hatimaye hukumu yake imetolewa na Mahakama Kuu imemrejesha wakili Boniface Mwabukusi kugombea urais TLS. Imekuwa ni taarifa kubwa, watu mbalimbali walikuwa wakifuatilia kwa ukaribu kesi hii na kutaka kufahamu mahakama hii itatoa hukumu gani katika kesi hiyo ambayo Boniface Mwabukusi alikuwa anatakiwa kuenguliwa kugombea urais wa TLS. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam leo Ijumaa Julai 26, 2024 imetoa hukumu ya kesi iliyokuwa imefunguliwa na wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi dhidi ya TLS, yaani chama cha mawakili Tanganyika, ambapo wakili Mwabukusi alikuwa anapinga maamuzi ya kamati ya rufani kumuengua kugombea nafasi ya rais wa chama hicho katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, mahakama imeridhia na hoja zilizotolewa na upande wa Mwabukusi, ambapo sasa rasmi imetengua maamuzi ya kamati ya rufani ya TLS. Hivyo kwa sasa wakili Mwabukusi amerejeshwa kugombea nafasi ya rais wa TLS. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kufuatia hiki ambacho kimefanyika siku hii ya leo, ambapo Boniface Mwabukusi atarudi tena kugombea katika nafasi ya urais wa TLS. Kwenye maoni, kila mmoja amekuwa na maoni yake. Huyu wa kwanza anasema tuna imani na Mwabukusi. Oya Mwabukusi, kweli wewe ni zaidi ya wakili. Lakini pia mwingine anasema hakika wakili msomi ni jina sahihi sana kwako. Lakini pia huyu mwingine anasema sasa labda wafanye figisu kwenye sanduku la kura, ila tunapoelekea ni wazi kabisa kwamba Mwabukusi ni rais wa TLS. Lakini pia mwingine anasema uzuri wa wasomi sheria ni watambuzi wengi, ingawa vioshia wapo. Lakini pia mwingine anasema kwamba sasa waliomtoa wanasemaje? Lakini pia mwingine anasema kwamba utawala pekee wa Chadema kwenye hii nchi. Lakini pia mwingine anasema Mwabukusi apewe mkataba Yanga pale atusaidie kumtoa Magoma. Lakini pia mwingine anasema Tanzania One inakuja. Hii ni moja ya njia ya kupinga maamuzi ya watu wachache wasiofuata mwongozo mzuri wa maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Hala Mwabukusi. Lakini pia mwingine anasema kwamba hii ni habari njema sana, tunamuombea Mwabukusi ashinde urais wa TLS. Lakini pia mwingine anasema kwamba haya masuala ya maelekezo kutoka juu yameshapitwa na wakati. Anasema kwamba ni salama kwa CCM na viongozi wake kwa hiki ambacho kimetokea. Mahakama imetenda haki. Kila mmoja ametoa maoni yake, lakini pia tuliache kwako, tuachie maoni yako na mtazamo wako, lakini kubwa ni kwamba Mwabukusi ameshinda kesi yake, hivyo atagombea nafasi ya urais wa TLS, chama cha wanasheria Tanganyika. Tuachie maoni yako, na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi.